Karibu Tuzo Online.
Wewe Kiyungi, mipira na ilizi hiyo. Hiyo mipira imetoka kwa babu hiyo.
Hizi ni ripoti za kutoka Bandari Salama jijini Dar es Salaam. Bandarini hapa kikosi cha Yanga baada ya kusafiri kuelekea kule Zanzibar ambako walienda kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji wakipata ushindi wa mabao 5-0. Baada ya mchezo tu Ally Kamwe akasema kwamba haitajulikana Yanga inarudi saa ngapi, itarudi kupitia wapi, na kikosi hicho kitapotea kule visiwani Zanzibar na kitaonekana siku ya mchezo kwa maana ya dabi tarehe 25 dhidi ya watani Simba Sports Club. Sasa katika pitapita zetu hapa bandarini tukakutana na basi la Yanga ambalo lilikuwa limekuja kupokea mizigo. Utakumbuka walienda na vifaa vya michezo na kila aina ya mizigo ambayo walikuwa wameibeba kuelekea kule visiwani Zanzibar. Sasa hapa bandarini licha ya kuwa basi hilo la Yanga limekuja, lakini mambo yakawa tofauti likiondoka bila ya mizigo, na mizigo hiyo ikapakizwa kwenye kosta maalum ambayo imekodiwa iliyokuja hapa bandarini. Na mashabiki wamekuwa wakizungumza mengi kweli kweli wakati wa tukio hilo baada ya kuliona basi la Yanga, wakisema kwamba sio basi ambalo linapaswa kuendelea kutumika na klabu hiyo ya Yanga. Lakini mambo ndiyo hivi ambavyo yalikuwa yakitokea hapa bandarini baada ya mizigo hiyo, na baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wao wamerejea kikosi cha Yanga kama alivyosema mwenyekiti Ally Kamwe. Na leo pia ametoa ufafanuzi juu ya tiketi, wale waliopoteza, wale ambao bado wanazo, wale ambao walipanchi na kuingia uwanjani. N-Card wakitoa ufafanuzi kwamba wote hao wataingia, wenye tiketi wataingia uwanjani, wale ambao walipoteza basi waende makao makuu ya N-Card ambako huko wataenda kuswap na kurejesha tiketi ambayo ilikuwa imepotea. Na haya ndiyo matukio ambayo tulikukusanyia hapa bandarini, lakini utakumbuka umesikia hapo awali kauli ya shabiki wakisema mipira imetoka kwa babu hii. Unaweza ukatuandikia utabiri wako, nani unamuona na nafasi ya kwenda kufanya vizuri kwenye dabi tarehe 25 kuanzia majira ya saa 11 za jioni. Endelea kuwa nasi, hii ni Tuzo Online.